Siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye The Heavy Talk Podcast, sehemu ambayo tunazungumza mambo mbalimbali kuhusu elimu, teknolojia. Natamani kufahamu ulemavu ulionao ulizaliwa nao ama ulikutana nao labda?
Nimekutana nao barabarani. Ulemavu wangu huwa nauita rafiki.
Rafiki.
Naweza nikashangaza.
Taaluma ya uandishi wa habari. Ni kwa nini uliamua kuchagua taaluma ya uandishi wa habari kati ya taaluma zote zilizopo? Pengine ungekuwa daktari au ungekuwa mtu yoyote yule, ukaamua kuja huku kwenye uandishi wa habari.
Habari. Mimi sina miguu, nawezaje kuwa mwandishi wa habari? Acha ujinga wewe, nenda bwana, mimi nakuja kuchukua. Huyo jamaa alikuwa anaishi Mwenge, mimi naishi Mabibo.
Pia katika mazingira ya hapa nyumbani nilikuwa sijabahatika kukutana na kundi la watu wenye ulemavu walioelimika wakawa wanasoma wanafanya kazi. Mpaka nilipokuwa pale School of Journalism nikamuona mtangazaji wa kwanza wa kipindi cha Wape Nafasi cha TBC anaitwa James Shimwenye. Mnaweza naye akaniongezea nguvu. Kwa hiyo wanadamu tunaenda tunabadilika badilika, yani uliofanya Wangu aisee, nijisikia vizuri sana. Mchango mwingine kwa hiyo aliingia kwenye mahusiano ambayo ni ameridhia. Ni watu wengi wenye ulemavu ni ngumu pia kuwa na wenza kutokana na sababu ambazo nimeshazisema huko nyuma, za kimtazamo, za kimila, za kitamaduni.
Sahihi.
Zingine ni za kibinafsi tu, staki staki basi. Lakini mimi nilioa mwaka 2006, ndoa yangu ina miaka 20.
Sawa sawa. Miaka 20.
Ndio.
Ah, hongera sana.
Asante. Lakini tumebahatika watoto wawili. Mke wangu ni lecturer Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Oh.
Mzee nalala na PhD ndani.
Da, hongera sana bwana.
Kwa hiyo hayo ni machache naweza kusema, nimpe sifa zake bila ya, yani nimpe heshima yake, nimpe sifa yake. Sio ni kitu nadra.
Sana.
Ni watu wachache wanapata wenza. Kwa hiyo jamii pia tunaendelea Kuiomba, sijui sasa hapa ni maombi au nini au ni kuielimisha. Ehe, maana maombi na yenyewe bwana ni kitu kingine.
Sawa.
Nazidi kuihamasisha jamii iwaone watu wenye ulemavu ni wa kawaida, ijue kwamba wenye ulemavu na wao wanastahili kuwa na wake, kuwa na waume, kuwa na watoto. Tukifanikiwa hapo tutakuwa tunajenga jamii jumuishi zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna kipengele kidogo tukivuka huko nyuma, watu wengi wenye ulemavu wanaosoma huwa pia hapati kuajiriwa. Faraja pekee ambayo na hii ni mtazamo wangu binafsi, mtu mwenye ulemavu ana faraja kubwa mbili. Cha kwanza ni upendo ndani ya jamii. Ile kupendwa ni faraja ya kwanza namba moja.
Sawa sawa.
Cha pili ni elimu. Elimu inafungua vitu vingi.
Sawa sawa.
Kwenye nyongeza ya elimu ni ajira.
Sawa sawa.
Kuna watu wenye ulemavu wameshapindukia miaka 55. Wamesoma, wana masters na wafahamu, wengine wana bachelor, hawajawahi kuajiriwa.
Sawa sawa.
Lakini wamejiajiri kulingana na vile Mungu alivyowajalia, wanaishi. Lakini nilitarajia kwamba at least hata kabla mtu haujafa umeyafaidi maisha yako vyovyote vile yalivyo ya ulemavu, uyafaidi.
Ukarimu kwa watu ambao hata tuwafahamu.
Tunakwama pale pale kwenye mila na tamaduni, mila potofu.
Kwa hiyo mila potofu ni tatizo kubwa sasa, Kaka Tuma.
Ni tatizo kubwa sana. Tunashukuru hata na hivi ambapo.